Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanasema bado hawajamaliza katika kuelekea msimu ujao. Wameanza kuhusishwa na baadhi ya washambuliaji nyota kutokea mataifa mbalimbali. Safari hii wameanza kuhusishwa na Junior Dion, nyota anayekipiga katika klabu ya Golden Arrows ya huko nchini Afrika ya Kusini, ambaye hadi kwa sasa ndiye top scorer katika ligi kuu ya soka huko nchini Afrika ya Kusini PSL, akiwa na magoli yake 14. Tunapenda kuangazia ni mshambuliaji wa aina gani na the way ambavyo anacheza anaweza akafiti kwenye mifumo au falsafa ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwalimu Steve Barker. Ndio swali ambalo tunakwenda kulijibu moja kwa moja. Naitwa Leopard John, sauti ya mvua. Niko hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel atakaenda kukupitisha kinagaubaga juu ya Junior Dion. Shabel, Junior Dion hatimaye ameanza kuzungumzwa msimu ujao anaweza kutimkia wanakikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanzie ubora wake unaweza ukawa una tosha kumwelezea au numbers zinazungumza kwa asilimia kubwa?
Nafikiri vyote namba haziwezi kuja kama huna huo ubora. Ubora kwanza then namba zinafuatia. Kwa hiyo Sede Junior Dion ameonyesha huo ubora katika ligi kuu ya Afrika Kusini, mmoja kati ya ligi ngumu kwa wafungaji kufunga magoli ambayo ameyafunga Sede Dion, magoli 14 mpaka sasa hivi, na ana nafasi kubwa sana kuchukua kiatu kwa sababu ligi inaelekea kumalizika, lakini ukiangalia ambao anamfuatia kwenye nafasi ya pili, ya tatu na ya nne amewaacha mbali kidogo. Mfano nafasi ya pili yupo Iqraam Rayners, mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns. Nafasi ya tatu yupo Ikram ana magoli 12. Nafasi ya tatu yupo Brian Leon, yeye amefunga magoli 10. Hawa ni washambuliaji wawili wa Mamelodi ambao tayari wao mechi zao zimeshaisha. Yani there is no way
Na Reboyero Mofokeng pia ana goli 10 wa Orlando.
wamefikia. Kwa hiyo wachezaji ambao anabattle nao ni Rebo Mofokeng na Oswin Appollis. Mofokeng na goli 10 lakini Oswin Appollis ana magoli 9.
Na goli 9.
Hawa at least wanahitaji kufanya vitu vya maajabu, labda Mofokeng apige goli 5 mechi moja, Oswin afunge goli 6 mechi moja ili aweze kumpita huyu Sede Junior Dion katika nafasi ya kwanza ya ufungaji bora katika michezo yao ya mwisho ambayo inakamilika weekend hii. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amewashtua wengi kwa sababu ya kiwango ambacho amekionyesha na aina magoli ambayo amekuwa akiyafunga, lakini pia inavutia kwa sababu sio mshambuliaji ambaye ameyafanya haya makubwa kwenye ligi ya PSL, ligi kuu ya Afrika ya Kusini, akiwa miongoni mwa mastraika wa timu kubwa. Yaani huyu Sede Junior Dion hatokei Mamelodi, hatokei Kaizer, hatokei Orlando, hatokei Chippa United wala hatokei Stelle wala hawa SuperSport.
Hatokei Chippa, Stellenbosch.
Kwa hiyo ni mshambuliaji wa daraja la kati ambaye amefunga magoli mengi kuwazidi mastraika ambao wamesajiliwa katika hizi timu kubwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimewashtua watu wengi na kuamini pengine huyu ana potential, ukimtoa katika timu ya kawaida kama Golden Arrows ukamleta katika timu kubwa anaweza akaperform mara mbili ya kile ambacho amekifanya akiwa na Golden Arrows.
Sawa, ni mchezaji ambaye ukimwangalia aina yake ya uchezaji anaweza akaenenda kwenye falsafa ya wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyokuwa kasumba ya washambuliaji wote ambao wameshawahi kupita kwenye kikosi hiko.
Yes, anaweza akafanya vizuri kwa sababu Simba ina bahati pia ya kupata washambuliaji wazuri. Amewahi kuja akiachana kina Kagere, kina Chris wamewahi kuja amefanya vizuri. Aliwahi kuja Moses Phiri akafanya vizuri, kina Baleke amefanya vizuri. Walimsajili Soa msimu kabla Soa alikuwepo Ateba alifanya vizuri, Mukwala alifanya vizuri.
Msimu.
Kwa hiyo sina shida ama sina hofu na jicho la scouting ya Simba.
Wakina Paul Baljobe.
Yes, huwezi ukapatia kila sajili, lakini kwa asilimia kubwa wamefanikiwa, na nimekwambia hapo, ukiona mchezaji anafanya vizuri kwenye ligi ya Afrika ya Kusini ujue huyu ana kitu cha ziada, kwa sababu ni ligi miongoni mwa ligi bora tulizonazo Afrika na ligi ngumu pia kiushindani. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye akija Simba ama akifanikiwa kusajiliwa Simba anaweza akafanya vizuri pia, kwa sababu ligi ya Afrika Kusini ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania.
Sawa, ubora wa Junior Dion upo eneo gani labda, yani kile kitu cha kipekee, ule upekee wake katika eneo la kushambulia?
Nafikiri ni mchezaji mwenye nimemfuatilia, ni mchezaji kwa sababu Golden nimewatazama. Simba unajua Golden pale kuna wachezaji ambao walikuwa wanawafuatilia. Ukiachana na huyu Dion alikuwepo pia kiungo Isaac Sisi ambaye yeye dili lake limekufa, bwana mdogo anaelekea Ubelgiji msimu ujao.
Ivory Coast.
Kwa hiyo huyu Dion kwa kumfuatilia ni mchezaji mshambuliaji mwenye nguvu. Mwenye nguvu na anafunga sana magoli kwa aina tofauti tofauti, vichwa, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, ana kasi, ni msumbufu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni material ya washambuliaji wa Simba. Yaani uchezaji wake ni kama Chris Mugalu. Angalia ile morphology ama physical appearance ya kwake, afu mtazame na Chris wanafanana fanana. Hold up ni mzuri. Anaweza akachezesha pia wenzake, lakini anaweza akaact kama target man kwa sababu ana kimo pia kizuri cha kucheza kama center forward ama lone striker pale mbele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini ikipatikana Simba anaweza akawasaidia, lakini inabidi wapambane kweli kweli kwa sababu ushindani ni mkubwa, kwa sababu anahitajika pia na Orlando kwa udi na uvumba, lakini pia kuna timu za Saudi Arabia huko zinamfuatilia wakiwemo Damac ambao walicheza jana na Al Nassr wakapoteza, lakini pia kuna vilabu kutoka Falme za Kiarabu huko UAE wanamfuatilia, Pyramids pia wameulizia upatikanaji wake huyu. Kwa hiyo Simba lazima wapambane kuhakikisha wanampata au top scorer wa ligi kuu ya Afrika ya Kusini.
Sawa, nimejaribu kuangalia uzoefu wake. Amecheza kwenye mataifa mawili pekee, Ivory Coast akiwa na ASEC Mimosas na Williamsville Club ya Ivory Coast, lakini Afrika ya Kusini ndio amekaa sana. Amepita Marumo Gallants, amepita pia katika kikosi cha Amazulu na sasa hivi katika kikosi cha Golden Arrows.
Amazulu. Golden Arrows.
Hii inaashiria nini hasa? Uzoefu bado unaweza ukawa ni changamoto kwa upande wake, hasa kwenye timu kubwa kama Simba ambayo kwa msimu ujao tunakwenda kuishuhudia kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nafikiri uzoefu is nothing, yani uzoefu sio kitu kama huna quality. Kuna wachezaji wengi tu wana uzoefu lakini quality ndogo, wameshindwa, wamekuja kwenye hizi timu kubwa wakashindwa kuzisaidia. Nadhani unapomsajili mchezaji unainunua quality yake. Ununui uzoefu, unainunua quality. Je, ubora wake ukija kwenye akiuleta kwenye kikosi changu nini ambacho kitaongezeka? Sasa huyu ka prove kwamba anaweza akafunga magoli. Kwa hiyo atafungaje? Hiyo ni quality. Endapo akija nini ambacho ataiofa klabu ya Simba. Na ni mchezaji ambaye umesema hapo kapita ASEC. ASEC hawapiti wachezaji wa kawaida. Wachezaji wengi ambao wamepita ASEC ni wachezaji ambao wana kitu ndani mwao. Kwa hiyo naamini ana kitu ambacho amekionyesha Afrika ya Kusini, kwa sababu uzuri amekaa Afrika ya Kusini kwa muda mrefu sana. Na kabla hata hajaja Afrika ya Kusini aliwahi kupita Botswana katika kikosi cha Jwaneng Galaxy. Galaxy akafanya vizuri ndo akapata move ya kujiunga na Marumo Gallants. Kipindi kile alikuja kuchukua nafasi ya Ranga Chivaviro ambaye alitoka Marumo.
Na alikuwa backup kwenye ile finali ya nusu finali dhidi ya Young Africans.
Akaenda Ranga alivyoenda Kaizer, huyu ndo amekuwa striker namba 1 pale. Kwa hiyo amekaa, huu ni msimu wa 5 katika ligi ya Afrika ya Kusini. Na katika misimu mitano ambayo amecheza Gallants, amecheza Amazulu na huu Gallants na huu tena ambaye amecheza Golden Arrows, amecheza zaidi ya mechi 126.
Amazulu, Gallants tena akarudi tena.
Na katika mechi 126 amefunga magoli 40. Na hii ndo mara yake ya kwanza msimu huu endapo akifanikiwa kuwa mfungaji bora, anachukua kiatu cha ufungaji bora kwenye career yake ya soka. Kwa hiyo let's see, tuone itakuwaje kama Simba watampata ama atapatikana katika vilabu vingine vinavyomhitaji.
Sawa, umri wake wa kwenye passport hauwezi kuwa kikwazo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mzaliwa wa Januari mosi mwaka 1994, kwa sasa akiwa na miaka 32.
Kuna changamoto, yani umri wake wengine wanasema kazaliwa 98. Wengine ndio hivyo 94. Kwa hiyo kuna changamoto kwenye passport yake. Yani mimi mwenyewe ninachanganyikiwa, nimejitahidi kufuatilia sana.
Kwa nini tusichukue 94?
Nadhani tuchukue 98. Tumsaidie 98 kwa sababu wachezaji hawa ndugu yangu waongo waongo.
Sawa, Shabir, tumalizie na kidogo. Ni wazi sasa Simba na Johnson Soa Baba Jeni bye bye kwa hiki ambalo linaendelea, tetesi za washambuliaji ambao nafasi zao zimekuwa zinatisha huko ambako wanatokea.
Ya, Soa mimi kwa taarifa nilizo nazo hana tena maisha na Simba. Yaani msimu ukiisha wanamalizana, wanapeana mikono basi kila mtu anachukua hamsini zake.
Sawa, hayo ni ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameanza kuhusishwa na mshambuliaji Junior Dion ambaye ame namba za kutisha katika kikosi cha Golden Arrows ya huko nchini Afrika ya Kusini. Mmoja kati ya washambuliaji ambao wana uraia pacha. Amezaliwa Ivory Coast lakini anaitumikia timu ya taifa ya Chad ambayo hii ipo ukanda wa CECAFA. Naitwa Leopard John, sauti ya mvua. Nilikuwa hapa na Shabel Daniel, nyuma ya kamera ni Yusufu Mpuma. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV.